Natafutwa Ijumaa ya Oktoba 20 mwaka 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni African Football League, wamezoea kuita Super League. Uzinduzi wake pale Lupaso Benjamin Mkapa, ambao sasa hivi kwa mujibu wa Ahmed Ally wanasema inaitwa Benjamin Mkapa Simba Sports Stadium.
Unajua leo tunafungua akaunti mpaka ya shilingi 1,000. Yaani leo hatuachi mtu.
Itakuwa namna gani?
Kama una shilingi 1,000 pia tunakufungulia akaunti mpaka ile kadi ya mashabiki ndio shilingi 10,000.
Leo tuko Manzese hapa, hamasa inaendelea kwa Lunyasi, wanajiandaa dhidi ya tarehe hiyo 20 ambapo wanakwenda kuumana na Al Ahly.
Kwa hiyo kama una shilingi 1,000 nenda pale kafungue akaunti.
Karibu zungumza na mwanangu Lete Mzungu hapa, atuambie namna ambavyo mambo yalivyo. Lete Mzungu, mambo mazuri
Ukishafungua akaunti si tena
Mambo fresh kama
kama kawaida.
kuomba kadi
kawaida
Bwana, tarehe 20 inasogea sogea.
hiyo hiyo akaunti yako
Leo Jumanne, tuna kama siku mbili tatu hivi.
itaunganishwa na hiyo kadi yako ya mashabiki.
Umejiandaje?
bwana, siku zimebaki chache, siku zimebaki chache,
Kwa hiyo utakwenda kupewa kadi pale, utaongeza kiasi cha pesa,
Maisha
yaani ndo zinaisha.
utapewa kadi yako kwa akaunti hiyo hiyo uliyofungua kwa shilingi 1,000.
Yaani tuko vizuri, tuko gado kwa ajili ya kwenda kumfunga Mwarabu.
Kwa hiyo nendeni pale mkafungua akaunti, kuna ukishafungua akaunti, ukienda kuomba kadi waambie bwana, mimi ni shabiki wa Simba, nataka ile kadi ya mashabiki.
Wewe unajua Simba akiwa na jambo lao huwa hawapoi, yaani si hatupoi mpaka tarehe 20 yenyewe siku ya Ijumaa huwa hatupoi kabisa.
Kwa hiyo utaongeza pesa pale, baada ya kuongeza pesa
Na hili ni funzo kwa timu nyingine, ni funzo kwa timu nyingine.
Mnawapa maelekezo,
utapewa kadi yako ya
Tunawapa maelekezo na
mnawafundisha,
mashabiki, kadi yako ya ushabiki wa Simba itakuwa na rangi za Simba, lakini pia itakuwa na jina lako, itakuwa na nembo ya NMB.
tunawafundisha. Sababu sisi hatuna jambo dogo, yaani jambo dogo linakuwa kubwa. Ndio kama hivi unavyoona, hii hatupoi mpaka siku ya Ijumaa,
Kadi hiyo utakuwa unafanya miamala ya kibenki kwenye ATM
ampoi mpaka siku ya Ijumaa.
mpaka Ijumaa.
mashine kwa wakala.
Watu kama wanaitafsiri shughuli fulani hivi ambayo mnaweza mkahamasika, lakini mechi ikawa ngumu upande wenu.
Unakuwa unatumia kadi yako hiyo hiyo. Kwa hiyo nenda pale na shilingi 1,000 sasa hivi, buku tu, namba yako ya NIDA hiyo imeenda, imeisha hiyo.
Sisi tushacheza nao sana kwenye mashindano tofauti tofauti. Sasa hivi tunacheza nao Super League.
Tukwambie tu, unakwendaje kwenda kumuona mnyama?
Hawa sisi tumeshazoea wakubwa wenzetu, yaani hawana shida,
Mnyama na jambo lake, mnyama ana shughuli yake tarehe 20.
Yaani mko kwenye eneo ambalo mmelizoea.
Mechi kubwa, timu kubwa, klabu bora, ubora wake.
tumeshalizoea. Ni kama shamba lako tu, unakwenda unamwagilia mchicha, baada ya siku mbili unachuma, basi ndio sasa na hali hali.
Sisi ndio tumeyafanya mashindano haya yakaendelea kuwa makubwa.
Shamba lako hata likizidi maji ndio la kwako na unajua namna ya kuyapunguza.
Sisi ndio tumeifanya Simba Sports Club ionyeshe umuhimu wa Tanzania kwenye mashindano haya.
Hauna shida nalo, unajua kama tikiti hili limeiva ili halijaiva. Kwa hiyo yeye hali sasa na shamba la tikiti maji, unakwenda unajichumia, limeiva halijaiva, tunakula.
Ukiona ndio mashindano ya kwanza toka Tanzania imepata uhuru, ni mashindano makubwa ya
Mmejiandaje kwa sikukuu hii?
Si tuko vizuri, timu iko vizuri, benchi la ufundi liko vizuri, wachezaji wetu wako vizuri.
kwanza yanakwenda kufanyika barani Afrika, yanakwenda kufanyika Tanzania, yanakwenda kufanyika kwenye uwanja wa Lupaso, uwanja ambao umekarabatiwa kwa mamilioni ya pesa kwa ajili ya ufunguzi wa mechi ya AFL.
Tena hii ni nafasi ya wachezaji wetu kuonekana nchi za nje, sababu mashindano haya makubwa, mchezaji unatakiwa ucheze ili uonekane, ujiuze. Na sisi Simba hatuna kisikorkwinyo, mchezaji akitakiwa na timu yoyote sisi tunauza.
Nikikwambia AFL ina maana African Football League, ni vilabu 8 tu katika vilabu 56 vya Afrika ambavyo mnyama yupo ndani yake anakwenda kukutana na Ahly.
Kama unakumbuka Miquissone alichukuliwa na Al Ahly kutokana na hapa hapa. Kwa hiyo ni nafasi ya wachezaji wengine ili wacheze waonekane. Tumejipanga na wachezaji wanalitambua hilo. Sisi tunakwenda kuwafunga Waarabu.
Jezi ya mnyama ipo, njoo nione, sogea utamwona Bibi Mary, utamuona
Tena mtaji wetu tunachotaka sisi mtaji wa magoli mengi.
Mnataka magoli mengi safari
pale. Bwana, toroka uje,
Magoli mengi.
ili mwatoe.
Sababu ili tuwatoe.
namwomba mtu mwingine awahi kadi, nadhani yupo anasogea.
Sababu tukiwa na mtaji wa magoli mengi, sisi ndo tunakwenda kule kwenda kumaliza shughuli.
Sikiliza, niliposimama kiti cha kwanza hapa, niliposimama kiti cha kwanza, njoo nunue tiketi yako.
Nia yetu safari hii sisi ni kupata magoli mengi na kwenda kuwatoa Al Ahly.
Tiketi zipo shilingi
Hatuna kitu kingine.
Hamna mnachokifikiria kingine.
7,000, 10,000, 30,000 na 40,000.
Hatuna tunachokifikiria, tupate magoli mengi, tuwe na mtaji, twende tukawatoe kwao.
Sogea hapa, njoo niliposimama, mtu wa kadi atakupatia tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama.
Hatuna kitu kingine. Uwanja wa kwetu, nchi ya kwetu, maandalizi ya kwetu, tumewaandaa sisi, nchi yetu.
Unakosaje kwenda ukaandike historia mpya ndani ya uwanja wa
Tunakosaje kuwafunga magoli mengi?
Unajua lakini kwamba ni bingwa wa Afrika.
Lupaso? Kwenda ukaandike historia mpya ndani ya Benjamin Mkapa.
Bingwa ila sio kwa Simba. Sio kwa Simba.
Yaani yeye ni bingwa huko.
Kwenda ukamuone Aishi Manula amerudi upya.
Huko sio kwa Simba. Hapa semekaa zaidi ya mara mbili.
Kwenda ukamuone beki bora Tanzania Shema Mkono.
Hii mara tatu ndo anakaa zaidi tena kwa goli nyingi.
Twende ukamuone Enoch Inonga Baka Varane.
Na kumtoa tunamtoa.
Mdomo huo Lete Mzungu.
Twende ukamuone Jose Miquissone.
Tunamtoa, yani wala haina shida hiyo.
Magoli mengi.
Sogea kwenye gari ya matangazo, sogea hapa niliposimama.
Magoli mengi ndio mtaji wetu, na wachezaji wanasikia tunaolizungumza sisi, wanachama wenzao, washabiki wao.
Njoo ununue tiketi yako. Tiketi ya kwanza 7,000.
Mtaji wetu uwanja wa Mkapa ni magoli mengi, ndio kilio tunachokililia sisi.
DJ weka madhabahu timu ya Al-Nassr.
Tukishamfunga magoli mengi tutakuwa tuna mtaji mwingi. Dakika 45 tu tushapelekea moto wa kufa mtu. Tukipata goli mbili dakika ya pili tunapata goli moja, biashara imeisha. Hata nne zikizidi.
Hata goli nne. Pige nne Ahly kwanza.
Sababu wale si wa kwetu, ili wajue kama Simba si kitu cha mchezo.
Ndio.
Wajue hatubahatishi. Kila tukicheza nao wajue sisi huwa hatubahatishaji. Ndio hivyo.
This is Simba.
Sisi ndio Simba.
Nakubali mwanangu Lete Mzungu, shukrani sana.
Asante.
Bwana Kikuji vipi?
Poa poa, bila kuchoka.
Mambo mazuri. Kutoka Tanga umeamua kukita kambi kwa ajili ya sikukuu ya taifa.
Yaani nimehamishia majeshi, niko mjini hapa yani.
Shangwe kweli kweli.
Yaani sitaki utani kabisa yani.
Njoo uone watu wa NMB Bank wako wakuhudumie.
Umejiandaje kwa ajili ya sikukuu?
Ona watu wanahudumiwa pale.
Nimejiandaa kwa mapambano nje ya uwanja. Mimi kama mchezaji wa 12 nimejiandaa kushambulia jukwaa ili nimkumbushe mchezaji ambaye yuko ndani ya uwanja kwamba ana deni, kwa sababu mara nyingi sisi tunakuwa mashabiki tunakosea sehemu moja, tunakuwa tunashangilia matukio, tunakaanga chips kwenye matukio tu.
Watu wa NMB Bank wako nyuma ya jukwaa kuu hapa, utawaona watakuhudumia. Njoo ufungue akaunti yako kwa shilingi 10,000. Waone watu wa NMB Bank wanakwambia onja unogewe. NMB Bank ni kwa ajili yako.
Sasa unakuta mchezaji naye ni binadamu, kuna muda anajisahau kwamba yuko wapi, anawaza maisha yake mengine.
NMB Bank ni kwa ajili ya Watanzania. Benki ya Watanzania, benki ya watu wa kila hali yoyote ile.
Lakini unaposhangilia mwanzo mwisho unamkumbusha kama ana
Uwe
Hali ya chini, uwe hali ya juu, NMB Bank watakuhudumia.
Deni. Niwaambie tu watu kitu kwamba sisi hatuko kwa ajili ya kuwafunga tu Al Ahly, tuko kwa ajili ya kuwatoa kwenye mashindano, kwa sababu haya mashindano ni ya wakubwa na anatakiwa apite mmoja mmoja atoke.
Njoo ununue, ujiunge na NMB Bank kwa shilingi 10,000, watakuhudumia, watakufungulia akaunti, watakupa akaunti ya ushabiki wa Simba Sports Club.
Na uzuri zaidi ni kwamba mashindano yana timu 8 lakini zinaongelewa timu 2 tu. Kwa maana hiyo ni kwamba Simba ni kubwa, Ahly ni kubwa.
Uwe na kitambulisho chako cha NIDA, uwe na namba ya NIDA au uwe na leseni ya udereva.
Watu wanaongelea sijui ukubwa wa Ahly, mimi naongelea ukubwa wa Ahly kama ni kwenye pesa tu. Kwenye pesa kweli wametuzidi, wanunua wachezaji hadi wa bilioni 1, wana mtu anaitwa Anthony Modesti, wana Tau, wana Dieng na wengine, lakini na sisi tuna wakina Chama, tuna Baleke, tuna wakina Kibu, tuna wakina Che Malone.
NMB Bank watakuhudumia. Shughuli iliyopo hapa ni kwa ajili ya mnyama Simba. Shughuli iliyopo hapa ni kwa ajili ya mnyama Simba. Nyinyi wengine shughuli hii haiwahusu.
Kwa hiyo waje tupambane, kwa sababu kwanza watakuwa wametuchokoza, wametufuata nyumbani kwetu.
Endeleeni na shughuli zenu, tuachieni Simba, tuachieni mnyama, lakini sio mbaya.
Kwa hiyo lazima tutapambana nao hapa hapa nyumbani kumheshimisha Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anasapoti michezo, na umeona mpaka sasa hivi uwanja umetengenezwa ule.
Wanakuambia msafara wa mamba na kenge hawakosi. Tunataka tukwambie, ukitaka usitake, wiki yote hii ni ya mnyama.
Umetengenezwa kwa ukubwa. Brother, ngoja nikwambie kitu.
Kama unaichukia Simba, kama unaona ni dozi, basi maliza dozi yako ili upone.
Mpira wa miguu duniani kwenye mashindano kuna mechi 2 tu ndo zinafuatiliwa. Sawa, mechi ya ufunguzi lazima dunia inaangalia yote na fainali.
Utaendelea kuichukia Simba, Simba anaendelea kuendelea kusonga mbele.
Hizi nyingine zote. Kwa hiyo sisi ambao tunacheza ufunguzi lazima tuonyeshe ukubwa wetu.
Iwe jua iwe mvua, tunakwambia kwa Mkapa hatoki mtu.
Ahly wana wachezaji wakubwa, lakini na sisi tuna wachezaji wakubwa, kwa sababu ukubwa wao ni ile gharama walionunulia.
Mwarabu lazima afe, mapema tu. Tiketi zipo hapa nilipokaa, njoo nunue tiketi yako.
Unaweza ukaingia sokoni hapo ukanunua fungu la nyanya chungu kwa bei ya kawaida, alafu mwingine akaenda supermarket akaliuziwa kwa bei kubwa, lakini nyanya chungu ladha ni ile ile.
Tiketi shilingi 7,000, 20,000, 30,000, 40,000. Tiketi zipo hapa niliposimama au nilipokaa pembeni yangu, mtu wa N-Card yupo atakuuzia tiketi.
Ndio tunataka tuwaonyeshe wachezaji wao kwamba wa kwetu sisi, sababu wanataka dunia iwaone na mashindano yale. Nimesikia hata mzee Arsene Wenger anakuja.
Unakosaje? Ukikosa kuingia Mkapa tarehe 20 umekosa kila kitu.
Sasa wachezaji wetu wanatakiwa waende mbali. Mpira ni biashara, mpira ndo kazi yao waliochagua.
Haya mashindano yatakapozinduliwa tena mwakani, ujue hazitakuwa timu 8, hata Ihefu naye atakuwemo kwenye mashindano hayo.
Watacheza kwa kujitoa sana, wataonyesha kila kitu, kwa sababu wachezaji wa Al Ahly kama wakina Modesti wao, kwa mfano Modesti ametoka Borussia Dortmund, kule ni timu ambayo dunia ishamuona.
Kwa hiyo yatakuwa hayana ubora zaidi. Mashindano haya yana ubora sasa.
Huku anakuja kama anatafuta sehemu ya kustaafu tu apate mafao ya uzeeni.
Mashindano haya ndiyo bora sasa katika nchi 56 za Afrika.
Lakini mtu kama Malone, mtu kama Ngoma, sawa, mtu kama Onana anatafuta dunia imuone, kwa hiyo anatoa uwezo wake wote pale.
Mnyama yupo ndani. Toroka uje nyumbani kumenoga. Ukinuna uwe na sababu, kama utaki utajua wewe.
Kwa hiyo Ahly wajipange kwenye hilo hapo, wajipange kabisa.
Kuna watu walimfuata mama Ikulu, mama hatumfuati Ikulu, mama
Wenyewe mnasema kwamba fedha zao, ukubwa wao hauwatishi mbele ya kinyasa.
Kuna muda wa fedha haina nafasi kwenye uwezo.
ataifuata Simba Lupaso. Hatari, mama ataifuata Simba Lupaso.
Sisi tunaenda kuwaonyesha uwezo, na ndio maana nikwambie, kama unakumbuka alishawahi kutuchukulia Luis Jose Miquissone.
Rais wa FIFA atakuwepo ndani ya Lupaso. Rais wa CAF Motsepe atakuwepo ndani ya Lupaso.
Ni fedha zao, yani walitumia nguvu ya mabavu ya hela, lakini mwisho wa siku unajua kabisa wachezaji wote wazuri wanatoka kwenye timu za kawaida.
Kocha mkuu wa zamani Arsene Wenger atakuwepo ndani ya Lupaso.
Ushaelewa?
We unakosaje?
Yaani nikisema timu ya kawaida sisemi timu ndogo, hapana, kwenye timu ambazo zinatumia akili nyingi kutafuta bidhaa bila kutumia gharama.
Unakosaje kununua tiketi? Uto na majirani zenu, uto na wenzenu.
Lakini mtu ambaye hatumii akili nyingi na nguvu, anatumia hela yake kama silaha.
Tunaomba msihangaike kununua tiketi, hatuwahitaji. Shughuli hii tunahitaji mbali jezi nyekundu na nyeupe na jezi ya bluu ya mtoto.
Kwa hiyo wachezaji wazuri wako Simba. Naamini hata kesho kutwa haya mashindano yakiisha, itabidi tukune vichwa sana, kwa sababu baadhi ya wachezaji wetu naamini hawatabaki Tanzania.
NMB Bank wapo kwa ajili ya kukuhudumia.
Wataondoka.
Wataondoka kwa sababu najua hela inaamua.
Unapomwona mtu wa NMB wakala wa NMB atakuhudumia.
Yaani wataonyesha uwezo, kwa sababu ile mechi dunia nzima, haya mashindano ni ya kwanza kabisa duniani na yanafanyika Tanzania.
Muulize swali lolote atakujibu mtu wa NMB Bank. Kwa anakuambia onja unogewe, nipe maneno ya NMB yako.
Kwa hiyo naamini dunia nzima macho itakuwa ni pale kwa Mkapa. Kwa hiyo nina wasiwasi kikosi changu kinaweza kikabebwa chote yani.
Bana, huduma zinaendelea kama unavyoona za ufunguaji wa account.
Neno lako la mwisho.
Leo tumesema hata ukiwa na shilingi 1000, hauna shilingi 10,000, una shilingi 1,000, pia hatukuachi wewe, utafungua account hapa.
Neno langu la mwisho, washabiki waje uwanjani, tukate tiketi mapema, kwa sababu tuache ile dhana ya kusema sijui mimi nitakata ikifika siku ngapi. Simba tumekuwa na kauli moja kwamba kila rekodi huwa tunavunja wenyewe.
Account yako tutaiunganisha na simu yako ya mkononi, utakuwa unaendesha account yako kwa kutumia simu ya mkononi, na utakapohitaji mkopo kuanzia shilingi 1,000 mpaka 500,000, una uwezo wa kukopa kwa kutumia simu ya mkononi bila kwenda kwenye tawi.
Simba Day iliyopita tulimaliza tiketi kabla siku 3. Hii na hizi mpaka sasa hivi inaendelea kuisha. Na kingine, watu tukiingia uwanjani tusiwe makocha, tusiwe wachambuzi, tuwe washangiliaji wa muda wote, ili tuwakumbushe wachezaji wanatakiwa wafanye nini.
Kwa hiyo fungua akaunti yako hapa,
Shukrani sana Kikuji.
Pamoja pamoja.
Bwana vipi?
Oya fresh kama kawaida, mzee wa
hautapewa kadi, ila ukienda kuomba kadi
Unaitwa nani?
kibegi hapa.
kwenye tawi, waambie bwana, mimi nataka kadi ya mashabiki ya mnyama,
Kwa kibegi. Kibegi cha makombe. Humu kuna makombe mangapi?
Huku mwanangu kuna ngao ya jamii.
basi utaongeza pesa pale kidogo,
Mpaka sasa hivi kuna ngao ya jamii.
Kuna ngao ya jamii, tumekuja kwa ajili ya kurudisha makombe yote yote tuliyopoteza ndani ya misimu iliyopita miwili.
watakupatia kadi ya mashabiki ile. Watakupatia kadi ya mashabiki, lakini account unakuwa tayari umekwisha ifungua.
Tumeanza na ngao ya jamii Tanga, sasa hivi pia tunaendelea, tumeingia kwenye Africa Football League.
Njoo ufungue account kwa shilingi 1,000 tu hapa. Karibuni sana, twenzetu.
Tunategemea kwamba naye ili kombe tunachukua.
Jamani, nilipokaa hapa mtu wa N-Card yupo anauza tiketi,
Tunachukua kombe lolote ambalo liko mbele yetu.
Kwa namna ambavyo unaitazama African Football League, watu wanaiona kama mechi fulani ambayo kwenu ni ngumu sana kutoboa.
ndio ununue tiketi yako. Hata ukisogea kwenye gari ya matangazo pale mbele, kwenye mlango wa kushoto wa gari ya matangazo, mtu wa N-Card yuko pale.
Sisi kwa upande wa Simba tunajua kucheza kikubwa na wakubwa wenzetu.
Nunua tiketi yako shilingi 7,000, 10,000, 30,000 na 40,000.
Kwa hiyo tunajua kwamba National Ahly inapokuja kucheza Tanzania inajua inakuja kukutana na timu kubwa hususan Simba.
Wale wenzangu wanaokaaga kule kwenye piga minyamanyama, piga biriani pasi milioni 350, kilomita 780.
Kwa hiyo hajawahi kupata matokeo ndani ya uwanja wa Mkapa, anajua hilo. Sisi tunachotaka sasa hivi kukifanya ni kuvuka rekodi ambayo kila siku tunaishia.
Tiketi za Platinum ziliisha toka siku hizo. Nunua tiketi yako, twende ukashuhudie
Tunataka kwenda
Katika ardhi yake. Hapa sisi tushamaliza, tunataka kwenda kumpiga kwake, ndicho tunachotaka tuvuke rekodi hiyo. Kwa sasa hivi sisi National Ahly anakuja anakufa kwa Mkapa, lakini pia tunataka tumtoe katika michuano mikubwa kama hii tena ambayo imeanza kwa awali na imeanza kuheshimisha taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tunasema kwamba National Ahly mpaka sasa hivi anajua kwamba hawezi kutoka kwa Mkapa, na tuzuri ni kwamba tuna kocha mpira, kocha wa matokeo Robert Alvala anajua kucheza kikubwa, anajua kucheza na matokeo. Kwa naamini kabisa matokeo, kama mashabiki wa Simba tunaamini kwamba matokeo yote yatakuwa mazuri juu ya National Ahly.
Neno lako la mwisho.
Mimi ni washauri tu wana Simba popote walipo kwamba tiketi wamalize mapema. Kinachoenda kufanyika ndani ya uwanja wa Mkapa ni matokeo mazuri, na ndicho kitu ambacho tunachokihitaji kama wana Simba.
Shukrani sana.
Tuko pamoja.